Yesu ni mwema, wewe ni mkuu. Asante kwa uhai, asante kwa afya, asante kwa ulinzi wako, asante kwa wema, fadhili, uaminifu wako hata sasa. Wewe ndiye Mungu katikati yetu. Roho Mtakatifu tawala, fanya kile umekusudia katika jina la Yesu. Damu ya Yesu kwenye ardhi, kwenye anga, kwenye hewa, kwenye mbingu, mahali hapa, kwenye akili, fikra, hisia, ufahamu, uelewa, maamuzi, machaguzi yetu ninainyunyiza sasa. Leba sonda parakatia mando zodo yondo borobo sinta papara pakayanda. Malaika wa madhabahu hii ribo sindia makayaranta zene makoria basinda baboria basendele bora. Katika jina la Yesu tunakushangilia, tukiliadhimisha jina lako, tukisema wewe ni Mungu mkuu, hakuna kama wewe. Yes, Jesus, Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Miaka 12 iliyopita nilifunga ndoa ya mchana madhabahuni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa si una mkono wa kuandika ama una kompyuta yako kichwani? Bwana Yesu asifiwe. Huwa kuna watu, kuna aina ya watu huwa wanapoongea huwa wanaongea yaliyopita ama yaliyopo ama yanayokuja. Hawaongei nje ya hapo. Haleluya. Na saa nyingine unakuta ni Mungu alisema andika, alafu ukayasome. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kitu inaitwa mahusiano, si ndio? Mahusiano ni kiwango fulani cha kufahamiana. Mahusiano ni kiwango fulani cha kufanyaje? Cha kufahamiana. Yaani ni tukisema mahusiano maana yake ni kiwango fulani cha kufahamiana, si ndio? Kati ya mtu na mtu au mtu na watu au mtu na Mungu wake, si ndio? Au mtu na biashara yake au mtu na kazi ya mikono yake au mtu na kipawa na karama yake ama ujuzi wake na kadhalika. Pointi kubwa, mahusiano ni kiwango fulani cha nini? Cha kufahamiana kati ya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mahusiano ni kiwango fulani cha kufanyaje? Cha kufahamiana, si ndio? Mahusiano sio lengo la mwisho. Mahusiano sio nini? Sio nini? Iko ni kitu muhimu lazima ujue. Mahusiano sio nini? Sio lengo la mwisho. Yaani katika harakati za kufahamiana, lengo sio kufahamiana. Bwana Yesu asifiwe. Haitakiwi ishie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mahusiano sio lengo la mwisho, bali ni nguzo katika kutimia kwa lengo la yale mahusiano. Huwa mahusiano yana nini? Yana lengo. Sasa mahusiano yenyewe sana yanakuwa sio lengo, ila kutimia kwa nini? Ila kuwa na mahusiano sasa ni nguzo kubwa katika kutimia kwa nini? Kwa lile lengo la kuwepo yale mahusiano. Hapo si umeelewa Kiswahili eh? Si ndio eh? Kwa hiyo kwenye mahusiano yote huko kunakuwa kuna malengo, si ndio eh? Sasa mtu anapoyachukulia mahusiano kwamba anawekeza nguvu kubwa, Bwana Yesu asifiwe, kuliko kuwekeza nguvu kubwa kwenye ile lengo la yale mahusiano, Bwana Yesu asifiwe, hapo anakuwa amefungua milango kwa roho chafu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani roho za giza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nguvu kubwa haitakiwi iwekezwe kwenye mahusiano, inawekezwa kwenye ile lengo ya yale nini? Mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukija kwenye mahusiano kuelekea mfano, tumetema mahusiano ni ile kufanyeje? Kufahamiana. Sasa ukija kwenye mahusiano kuelekea ndoa takatifu, mfano wa mahusiano kwamba mtu anakuwa na mahusiano, lengo anataka aelekee kwenye nini? Kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa naingilia hapo, afu nitakapoishilia nitaishilia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka mahusiano ni kiwango fulani cha kufahamiana, na mahusiano sio lengo la mwisho, ila ni nguzo muhimu katika kutimia kwa lengo la kuwepo wale mahusiano, si ndio eh? Kwa hiyo mtu anatakiwa awekeze nguvu kubwa katika kupata lile lengo La yale mahusiano. Ndipo nguvu inakowekezwa huko kwenye kupata lengo, kwamba mahusiano haya lengo lote ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa tukija kwenye mfano wa mahusiano sasa. Nikisema mahusiano kuelekea ndoa, maana yake mtu anapoingia kwenye mahusiano na mtu, yani anapohamia kufahamiana na mtu kwa lengo la kuelekea ndoa ni takatifu. Ukisoma Mwanzo sura ya 2 mstari wa 4 na wa 7, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 4 na wa 7, Biblia inasema hivi ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Ukungu ukapanda katika ardhi, ukaitia maji juu ya nchi, ukatia maji juu ya uso wa ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Hapa anamaanisha sasa mwanamume, mwili wa mwanamume ukifanyeje? Ukifanywa, sio ukiumbwa. Alishaumbwa hapo juu kwenye sura ya kwanza, si ndio? Mstari wa 8, Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Mstari wa 9, Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Nikienda mstari wa 8 nimeshausoma. Ukija kwenye mstari wa ngapi? Wa 17. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Mstari wa 18, Biblia inasema Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanyeje? Wa kufanana naye. Nitamfanyia nani? Msaidizi wa ku. Maana yake hapo ni sio vema huyo mwanamume awe peke yake. Sasa katika ulimwengu wa mwili, kwa sababu katika ulimwengu wa roho walikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika ulimwengu wa mwili wakati umefika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma hapo wakati wote kutokea mstari wa 7, sura ya 2 mstari wa 7, kabla ya mstari wa 23, kule mstari wa 23 inasemaje? Mwanzo sura ya 2. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati wote kutokea mstari wa 7 hapo, mstari wa 7 ulisema Bwana Mungu akamfanya mtu, yani Bwana Mungu akamfanya mwanamume kutoka kwenye alikuwa anaumba anaufanya mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitokea mstari wa 7 kabla ya mstari wa 23, mwanamume alikuwa single. Sema alikuwa single. Alikuwa single. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alikuwa hana ndoa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Akapewa, akapandwa kwenye bustani akawekwa baada ya kuumbwa, alafu akapewa majukumu. Baada ya hapo ndipo Mungu akaona si vema huyu mtu awe peke yake. Kwamba kwenye haya majukumu, ili eneo territory nilompa bustani ya Edeni, Bwana Yesu asifiwe, na haya majukumu ya kuitunza bustani na kuilima, haleluya. Sasa huyu mtu tayari ana majukumu. Sasa si vema awe peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akamletea nani? Mtu wa kufanana naye. Kwa alikuwa analetwa kufanania nini? Kufanania yale majukumu ambayo mwanamume alikuwa amefanyaje? Amepewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako, sio wote, huwa kuna wakati wa kuwa single. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati wa kuwa nini? Single. Yaani sio huo ni wakati wa kuwa single, ni mpango mkamilifu wa Mungu. Sio kwamba ni mtu kwamba anaona kama yaani kuna wakati wa kufanyeje? Wa kuwa single. Yaani kuna wakati mtu atakiwa na mahusiano yeyote kama bado hajaoa, si ndio? Ama kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1 inasema katika kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kusudi chini ya nini? Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya nini? Chini ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Adamu kuna kipindi mwanamume alikuwa yuko single. Au tunaweza kusema hata kama mwanamke angekuwepo, na kuna wakati mwanamke alikuwa nini? Alikuwa single. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa wale walioko single ambao wako hapa baadhi, saa nyingine sio kwamba una laana ama kuna mkosi. Huwa kuna wakati wa kuwa nini? Wa kuwa single. Yaani hiyo ni ratiba ya kimbingu. Haleluya. Haleluya.
Yaani kuna wakati unatakiwa usiwe na mahusiano yoyote yenye lengo la kuelekea nini? Ndoa, yaani uwe single. Sasa huu ni wakati gani? Huu ni mpango mkamilifu wa Roho Mtakatifu kwa mtu husika. Wakati wa nini? Wa usingo. Sema usingo. Wakati wa nini? Wakati wa nini? Usingo. Haleluya. Sasa ukiandika kichwa cha habari wakati wa usingo, pigia mstari kama unaandika. Wakati wa nini? Wa usingo. Hivyo hivyo Kiswahili chake utaweka mwenyewe. Wakati wa nini? Huu ni wakati wa kujitambua kusudi Roho Mtakatifu alilokukusudia kuliishi hapo ulimwenguni. Wakati wa usingo ndio wakati wa kufanyeje? Wa kutambua kwamba hivi maisha yangu ya hapa ulimwenguni yanakuja kuishilia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wakati wa usingo ni wakati wa kujitambua, kulitambua kusudi kwamba maisha yako yatakuja miaka yako mingi itakuja kuishilia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maisha yako mingi utakuja kutumikia kitu gani kwa muda mrefu, kwa miaka mingi. Huo ndio wakati wa nini? Wa usingo. Adamu mwanamume Mungu alivyomfanya mwili wake akamweka kwenye territory, akampanda upande wa mashariki wa Edeni, akamweka pale. Alafu akampa majukumu ili ailime na kuitunza bustani. Bwana Yesu asifiwe. Ili bustani imfanyeje? Imtunze. Hapo alikuwa hahitaji mtu, alikuwa hahitaji mwanamke hapo. Hapo kama angekuwa ni mwanamke alikuwa hahitaji mwanaume. Ni wakati mtu anajitambua kwamba maisha yangu haya nitakuja kuishilia eneo fulani hivi ndo naishi. Yaani kuna namna ndani yako, yani mwingine Mungu atasema na wengine utaelewa, utasikia. Mwingine ndani yako utasikia chemko chemko. Yaani kuna namna unajua maisha yako yatakuja kuishia sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ila kumbuka, ndoa sio hatima. Bakiza sherehe wanaita harusi au sherehe moja tu, mazishi. Ah, huyo mtu amepotea njia. Na atapata mazishi kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu akuleta hapa duniani uzaliwe, mtu anakwambia yaani amebakiza kitu kimoja tu, kufa. Kwa sababu kama ni hela anazo, ameshazaliwa, ana sherehe ya kuzaliwa, ana sherehe ya kazi na pesa, ana sherehe ndoa alishafanya, alishapata. Sasa hivi amebakiza sherehe moja tu ya kufa. Na kweli hiyo ni sherehe kwake. Yaani akili yake ndio imeishia wapi? Kwamba Mungu yani akulete tu duniani kwa makabrasha hayo tu. Lakini nimekwambia ndoa sio nini? Sio hatima au kusudi. Bali inaweza kutumika kama chombo cha kupitishia au dhihirisha kusudi la kuumbwa au kufanywa kwa mtu. Kwa ndoa sasa inaweza ikatumika kama nini? Kama chombo. Sema ndoa inaweza kutumika kama chombo cha kudhihirisha kusudi la kuumbwa na kufanywa kwa mtu. Sasa kuna faida za kujitambua kwamba maisha yako yatakuja kuishia wapi, kwenye kusudi gani. Kama unaandika unaweza ukaandika. Faida za kufanyeje? Za kutambua maisha yako yatakuja kuishia kwenye kusudi gani. Hatujazaliwa makusudi ili tuishi bahati mbaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Faida za kufanyeje? Za kujitambua maisha yako yatakuja kuishia kwenye kusudi gani. Faida za kufanyeje? Maisha yako yatakuja kuishia kwenye kusudi gani? Adamu alipoletwa mke wake pale, wala hakusema huyu ni tembo, huyu ni chui. Walishapita tembo na chui na swala, akasema ni swala, wewe ni simba. Alivyotolewa tu hivi mwanamke akasema huyu ni mfupa katika nini? Nyama katika nini? Hata kama baadaye alikuja kusema Mungu si mwanamke unaonipa. Baada ya mwanamke kuwa na kipawa cha kuongea na nani? Na kuelewana na shetani. Nyoka, sorry, sio shetani. Faida za kufanyeje? Kujitambua maisha yako yatakuja kuishia kwenye kusudi gani. Faida ya kwanza, utakuwa na nidhamu ya kitabia na mwenendo.
Yaani inakujengea nidhamu ya nini? Ya kitabia na mwenendo. Mimi nilikuwa najua maisha yangu yatakuja kuishia kwenye nini? Kwenye nini? Nikiwa nasoma nilikuwa najua maisha yangu yatakuja kuishiaga kwenye madhabahu, yani kwenye injili. Ndoko nitatumia miaka yangu mingi sana. Kwenye nini? Sio kwenye kazi. Kwa hiyo sikutaka kwa masuala yangu ya kuoa, sikutakaga niwe mtu wa kawaida. Ingekuwa ngumu sana. Yaani akili yangu ilikuwa imeenda mbali. Yaani sikutaka kuoa mtu wa kawaida kwa sababu tungesumbuana. Kwanza tungeachana. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi mtu ambaye sikutaka niwe mtu ambaye nitamkokota kwenye mambo ya kiroho. Kwa sababu ingekuwa ni tiketi ya mimi kuachana naye. Yaani ukisema umeachana, haombi, afungi, asomi Biblia, mimi siwezi. Hii ndoa imenishinda. Tungeachana mapema. Watu wangesema labda mtu kachanganyika. Unaachana na mtu tikisa asomi neno, aombi, afungi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue maisha. Sasa ukishajitambua utakuwa na nidhamu ya nini? Ya kitabia na mwenendo. Utakuwa na kuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu ukitaka kujua hatima yako itakuwaje, angalia tabia yako tu na mwenendo wako. Hasa unapokuwa mwenyewe katika sirini kule ambapo mtu hakuoni. Kwa sababu tabia yako na mwenendo wako ndio unabii wa kwanza wa maisha yako. Yaani achana zile Yeremia 29:11, maana najua mawazo unaowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, anasema amani, kupa tumaini siku moja mwisho. Lakini tabia yako ina nguvu kuliko hata hilo andiko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kamuulize Samsoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwani maisha ni saa nyingine vitu vingine laweza likabaki neno ambalo halijatimia, lakini tabia ya mtu lazima inatimiaga. Yaani tabia ya mtu na mwenendo wake kwenye maisha huwa yani vinaonekanaga wazi na baadaye miaka ya mbele. Bwana Yesu, wavivu wote wanaweza kuja kuishia kwenye mageti ya nini? Ya Wahindi wakiwa na miaka 80, 90. Sasa hivi si vijana wanatusikia mfano, lakini kwa sababu uvivu wanaweza wakaja kuishia kule wanapigwa baridi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yaani unaambua tabia ina nguvu. Yaani namna unavyoishi, unavyotumia muda, tabia yako, mwenendo wako, Bwana Yesu asifiwe. Namna unavyojisababishia laana ama unavyojisababishia baraka. Yaani kuna namna hivi vitu ni kama kitu pipa linajaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukishajitambua maisha yako yatakuwa yataishilia wapi, unakuwa unachagua. Bwana Yesu asifiwe. Pia kwa sababu kujitambua inakupa kuchagua na kuamua ni nani anakufaa. Pointi ya ngapi hiyo? Ya pili. Inakupa kuchagua na kuamua nani anafanyeje? Ananifaa. Ndio maana nikakupa mfano. Mimi nilijua kabisa kuna aina mwanamke asingenifaa. Kwa hiyo isingekuwa kesi. Isingekuwa nini? Yaani najua kabisa, yani sio level hii. I'm sorry. I'm sorry. I'm fanyeje? I'm sorry. Sasa mtu ambaye hakuwa single akajitafakari maisha yake ataishia wapi? Kila anayekuja anakwambia tu bwana, ndoa si mambo ya hapa duniani, hata akichukuliwa na nani. Akwambia ndoa ni mambo ya hapa duniani, hata akiolewa na mtu wa hivi. Akwambia mambo ni hapa, usitaki kutuambia ndoa kwanza mbinguni hamna, sema hakuna kuoa wala fanyeje? Kuolewa, mwisho ni hapa duniani. Bwana Yesu. Kwa hata akija wa hivi anaweza akapitana. Yaani akija hata mtu ajielewi anakwambia hamna, hilo parachichi limekuangukia, pita nalo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye maisha yake tokea primary alikuwa na mahusiano, sekondari mahusiano, A level mahusiano kama alifanikiwa kufika A level, mitaani mahusiano, akiwa likizo na mahusiano, akienda shuleni na mahusiano, chuo mahusiano. Kwa kupataga muda wa kufanyeje? Nafsi yake ilisongwa mawazo, alivamiwa na shetani bila kujua kwenye vita vya kimawazo, akajikuta yaezagi kukaa single. Yani akikaa single anasikia kama vile mpweke, kumbe ni maroho maalum kutoka kuzimu. Haleluya. Yanataka amdhibiti, amtaiti kwenye engo, aje amwangushie pabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna wakati wa kuwa nini? Sema wakati wa kuwa single. Ule wakati unapokuwa mwenyewe unaamka unavyotaka, unalala unavyotaka, unatega alama unavyotaka. Ule wakati ni wa muhimu sana. Haleluya. Ule unaweza ukafika nyumbani hujaoga ukalala hivyo hivyo. Haleluya.
Umefika umeomba umechoka, ulisema utaoga, ukafika umeomba neno umechoka, ukasinzia hapo hapo. Utaamka sasa utakaofanyeje? Amka, hakuna mtu anakuuliza swali. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambao hakuna mtu anakuuliza mbona siku hizi umechange. Bwana Yesu asifiwe. Oh, usitake lazima ni change kwa sababu pesa lazima tuzifanyeje? Tuzichange, tuzitumie. Haleluya. Yaani kuna wakati hakuna message za kijinga. Haleluya. Message zinaitwa message za kero. Haleluya. Message vitabu. Kuna huo wakati. Haleluya. Eti mbona hujajibu message yangu? Message hiyo ilikuwa inasemaje eti umekula nini mchana? Hiyo ni message ya kujibu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna huo wakati wa kuwa nini? Wa kuwa single. Haleluya. Sasa unakupa kuamua na kuchagua nani atakufaa kuingia naye kwenye ndoa, kama una mpango wa kuwa kwenye, au kama ni kwenye biashara, au kama ni kwenye taasisi, unataka uipeleke project yako ama kampuni yako ama taasisi yako kwenye eneo fulani hivi. Kwa mfano kuna aina ya watu ndio unajua kabisa hapa hii biashara nataka kuja kufanya nitahitaji aina fulani ya watu. Kwa kuna ule muda kabla hujaingia kwenye ile biashara ama ile kazi, au unataka kuanzisha kitu, unajua aina ya watu fulani ya watu kufaa. Watu ambao wanakupigia simu kila saa wanakuuliza tufanyeje? Nimeshakuelekeza mara tatu mara nne, unaniuliza tena nifanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtumishi mmoja ni mtume, alikuwa ana dereva wake anamwambia tunaondoka asubuhi, dereva wake akija anakaa kwenye kocha anamwambia hivi tu leo unasafiri, na alishamwambia, alimfukuza kazi. Anasema mitume saa nyingine kidogo wako kasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maisha tunaishi mara hii. Ukisoma Ibrania 9 mstari wa 27. Nitaisoma hapo hapo unapoisoma. Inasema kama vile wanadamu walivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kifo ni nini? Ni hukumu. Waebrania 9 mstari wa ngapi? Wa 27. Kama vile wanadamu walivyowekewa kufa mara hii, na baada ya kifo ni nini? Kwa hiyo utagundua kwamba maisha ni kama ni kitu fulani cha kasi mno, yani kinakimbia. So unaona sasa hivi ni Disemba hii. Mungu, namshukuru Mungu nimemaliza Jumamosi iliyopita, nilimaliza 2026. Bwana Yesu asifiwe. Nilifanyeje? Haleluya. Ah! Wewe. Wakati wa kuwa nini? Haleluya. Haleluya. Wakati wa single, wa kuwa single una raha sana. Kuna wakati ukiwa sasa umetoka kwenye usingle, umeingia kwenye mahusiano kabla hujafika kwenye ndoa, ukizima simu siku nzima, siku mbili, ukiwasha siku ya tatu, message zinaweza ikawa nyingi sana. Mbona ujibu? Ulikuwa uko wapi? Simu yako imefanyeje? Yaani haijajibiwa moja, lakini message ni nini? Ni nyingi. Sasa ukutana na wewe ni mtume unasema tu Mungu ni mwema. Umemaliza, yaani ujielezi sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si ndio unacheki sasa kama atakuvaa. Ili ukiona hii mingi unafanyaje? Unaweka kando. Sema wakati wa kuwa single. Haleluya. Wakati wa nini? Wa usingo ni wakati wa kumjua Roho Mtakatifu na maarifa yake. Ta, ta, ra, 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 ta, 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 ra, ra. Ni wakati wa kumjua nini? Roho Mtakatifu na maarifa yake. Wakati wa kuwa nini? Wa usingo. Yaani wakati ambao unapata picture ya maisha yako ya mbeleni kwamba wewe ukijiangalia unahitaji kuwa na maisha gani. Na kama una mpango ni kampuni, ni biashara, unataka kuingia kwenye ndoa, unajua sababu hapa atakayeweza kunifaa ni mtu wa aina hii. Usilazimishe mambo. Bwana Yesu asifiwe. Usifanyeje? Yaani usilazimishe mambo. Mungu akikutuma Mbuyuni sasa hivi, hata kwambia ukifika hapo angalia kama kuna gari nakuja huku na huku. Yeye amekutuma wapi, nenda. Kwa Mungu anaweza kwambia fulani ndo mke wako, mume wako. Lakini inaweza ikaishia hapo isidhihirike. Kwa sababu gani? Hajui kuvuka barabara. Mungu amekwambia Mbuyuni, lakini kufika Mbuyuni wewe utategemea njiani unatembeaje. Wewe tembea hapo tufunga funga macho kwanza, kuna mtaro mkubwa hapo unaweza ukadumbukia pa. Basi jamani wapendwa, nisaidieni. Lakini lengo ulikuwa Mungu amekusudia wapi? Mbuyuni. Yaani si wachanganyi. Kwani nawachanganya hapo?
Ukisoma Mithali 11 mstari wa 9. Mithali 11 mstari wa ngapi? Asiyemcha Mungu humpoteza jirani yake kwa kinywa chake, bali wenye haki watapona kwa maarifa. Wenye haki watapona kwa nini? Yaani ni wenye haki, lakini kitakachofanya wapone sio kwa sababu ni wenye haki, ni kwa sababu ya nini? Maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi mmoja alimpeleka mke wake kwa mtume. Yule mke wake alikuwa anaumwa sana anakaribia kufa. Yule mama alikuwa ni mama mchungaji. Na yule alompeleka naye alikuwa pia ni mchungaji. Yaani mchungaji alimpeleka mke wake kwenye maombi kwa mtume. Sasa kilichotokea, na wamekaa naye miaka mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Sema kumjua Roho Mtakatifu na maarifa yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huo wakati mara nyingi unakuhitaji wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unajua wakati ambao unaweza ukafanya maamuzi mazuri na wakati umemjua Mungu na una maarifa. Haleluya. Kwa sababu kuna watu wanakuja, yani kuna watu wanapita kwenye, unamwona mtu ni yuko anachemka, yani yuko kiroho unamuona yuko fire. Kumbe kuna bomu ndani yake linaenda kulipuka baadaye. Sasa yule mtume anataka kumwombea hivi, akasikia Mungu anamwambia mke wake ni mchawi. Sasa unamwambiaje mchungaji amekaa na mke wake miaka 30 na ngapi? Kwamba unaambia Mungu mke wako ni mchawi. Unaanzia hapo. Akajaribu kuzijungusha, akasema I see witchcraft nini. Mungu akamwambia mwambie. Alivyosema hivi yule mama alikuwa anakaribia kufa, akasema ni kweli. Kwamba kwenye kikao chao waliamua sasa waanze kutoana sadaka watu wa karibu. Kwa hiyo alitaka, akakataa kumtoa mume wake kwa sababu ameishi naye kwa upendo sana. Kwa hiyo akasema yeye afe badala ya mume wake. Miaka yote wamekaa, ni mama mchungaji lakini ni mchawi. Sema wakati wa kumjua Mungu na maarifa yake. Hawa watu unakuta mahusiano, yani ukiona mtu kwenye ndoto umuelewi. Sisemi kwamba yani mtu unaye kwenye mahusiano lakini kwenye ndoto umuelewi. Mara ameshika sululu anakukimbiza. Mara unaona yani mara amepanda ng'ombe, yani umuelewi. Kuna siku unasema ngoja leo niombe, leo nipige ndimi kama masaa 3 hivi. Nimwambie Roho Mtakatifu nisome Biblia sana. Unasema wiki hii ngoja niwe kiroho niangalie ndoto ya mtu hivi ni kweli ama ni sura yake inatumiwa ili tuachane. Yaani ukikaza namna hiyo ndio unaona kabisa anakupiga kisu afu unashtuka. Unashtuka usingizini. Sasa mbona mtu yuko kanisani? Mbona kule kwao ni kanisa kwao anamsifia sana? Yaani namuonaga yuko fire. I say, sema wakati wa usiku. Hallelujah. Ase acheni haya mambo haya. Wewe ambao hujaoa sasa hivi shukuru Mungu. Yaani ambaye bado hujaoa na kuolewa sasa hivi una nafasi nzuri sana. Ila ukikosea sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi mwenye haki ninapona sio kwa haki yangu bali kwa maarifa. Muhimu. Roho Mtakatifu hajakusudia mtu anayetaka kuwa na ndoa baadaye awe na mahusiano mengi akitazamia pia atamfaa. Hii nilikuwa naomba leo jana Jumamosi. Leo Jumangapi? Jumamosi. Jana ilikuwa Jumaa. Jana sijala, mimi nimekula jioni, nimekula wali mwingi na minofu miwili ya sangara, mboga ya majani. Kama nimefunga alafu Mungu ambariki kwa nini zile vizuri. Muda wote nilikuwa napiga kama 5 hours, nimepiga masaa 5 nikaanza kuandika mavitu hapo. Bwana Yesu, nikaanza kusikia vitu vinateremka tunaandika. Sasa mimi nifanyeje? Namshukuru Mungu. Kwa hapa nakusomea hapo unaweza ukaona hii naoko mimi sina kaaga tu. Kwa Roho Mtakatifu hajakusudia mtu anayetaka kuwa na ndoa baadaye awe na mahusiano zaidi ya mamoja au mahusiano mengi. Yaani Roho Mtakatifu anachotaka anatakaga one touch manifest. Umeelewa game? Hii mtu anakuambia sijui bwana unaweza ukaa na wanne watano unaangalia yupi yuko serious. Huyo sio Roho Mtakatifu. Yaani huyo ni akili yako umechanganya na uchafu wa nani? Wa shetani na uduniani umemix. Huo mseto. Adamu alikuwa na mahusiano mangapi?
Alivyoteremshiwa tu hivi hao nani akamcheki akasema hapa naona najiona ndani ya ni mfupa katika nini? Kazi ikaisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hii mambo sijui naona fulani anadoka chanika basto sana kabisa. Chana hizo habari. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakwambia kuna wanne wananifuatilia, hebu mchungaji niombee, ni upi aliyekusudiwa? Haya maombi sifanyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nikikwambia ni fulani alafu mkaja mkazinguana, unaweza ukaja ukaniambia mchungaji, hivi uliona vizuri kweli? Kumbe wewe uliambiwa uende Mbuyuni. Mambo ya kuangalia barabara sio kazi yangu. Kwamba kuna bajaji nakuja nisubiri ipite nisigonge pikipiki. Mimi nikwambie kule ndo Mbuyuni, nenda. Bwana Yesu asema wakati wa usingo ni wakati wa kumjua Roho Mtakatifu na maarifa yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mbingu ya tatu haina muda wa kupoteza. Mbingu ya nini? Yaani mbingu ya tatu hiyo. Kwamba mtu anakuambia bwana hapa naona kama ngoja ni cheki na hao watatu huku naona yupi atanifaa. Yaani unakuta viti kijana yuko kanisani ana mahusiano na wasichana au msichana ana mahusiano na vijana wanne. Anasema bado anaomba aangalie nani yuko serious. Yaani ametegea tegea kila mahali, anakwambia anacheki mtego upi utafanyeje? Utatiki. Sawa kabisa. Kuna mtu mmoja aliolewa ndoa, kumbe yule mtu ni sio mtu. Kuna saa anajigeuza anakuwa nyoka hivyo akiwa wewe. Chana ya maisha. Sio kila watu wanaotembea huku duniani uliokutana nao ni watu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Roho Mtakatifu hana muda wa kubahatisha kwamba ni huyu ama ni Roho Mtakatifu wako fulani fulani na fulani ni upi? Sema mambo gani haya? Kwamba Mungu yani anahitaji umletee wengi, kwani usisubiri akwambie ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Sema kuna huyu wadau huyu unaona anatumaga tumaga hela, huyu wa Mwanza huyu. Naona mara nyingi namuona na posti mahubiri. Yule wa Shinyanga unaona mara nyingi anapiga piga mchele, atakuwa na mashamba ya mchele. Ujinga mtupu. Bwana Yesu asifiwe. Hamna hizo biashara. Sema mbingu ya tatu haina muda wa kupoteza. Huwa mapepo hayana girlfriends na boyfriends. Yaani yako serious kuharibu maisha ya watu. Ni wanadamu tu na vijana ndo wanafanyaga boyfriends. Boyfriends anakuwa na maboyfriends, anakuwa na magirlfriends. Pepo hazina hiyo biashara, ziko busy. Supervisor shetani hana muda wa kuwacheza. Yaani wako kikazi. Kwa kama sema yale mahusiano ya mwaka jana ya kutoboa, nimeanza mengine. I say nguvu hiyo, nguvu, yani hiyo nguvu unaipata wapi? Hiyo nguvu unafanyaje? Yaani wakati wa usingo, yani unahitaji uwe single I say kwanza. Yaani ukishaona mahusiano ya kwanza yalifeli, ya pili hayaeleweki. I say kamsikie Mungu. Msikie kwanza nani? Roho Mtakatifu. Achana kwanza na mahusiano yote unayoyajua wewe. Ukiulizwa ni kwa sababu usije ukasema, hata ukisema yeye pastor nilisema ni kweli. Achana kwanza na hayo mahusiano. Mwambie kabisa kwamba sasa hivi Roho Mtakatifu aniambie. Haleluya. Unajua ndoa ina vichekesho. Yaani eti ukiamua kuolewa na mwanaume maana yake nini? Umeamua hatima yako uende ukaisaidia. Yaani wewe si una hatima yako na yeye ana ya kwake. Yaani ukiamua kuolewa maana yake umeenda kujikabidhi chini ya uongozi wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ni wa ajabu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu kwenye bustani ya Eden alichomkabidhi mwanamume pia alimkabidhi sheria, sema sheria. Matunda ya kila mtu wa bustani waweza kula. Ila alimpa law, alimpa the law, sheria, kanuni, katiba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi unadhani ndoa Adamu waliachana? Yaani ilitumika kuingiza lango la mateso na dhambi, lakini ile ndoa iliendelea mpaka mtoto mmoja akamuua mwenzake. Lakini Adamu na mke wake wakaendelea kula maisha, wakaishi miaka 900 na. Yaani ujiulize, mtu alikaa kikao na shetani. Yaani aliweza kuongea na nyoka.
Lakini Adamu aliendelea kwa sababu alikuwa ni mfupa katika nini? Wangu nadhani angekuwa ni mnofu katika nani, katika mfupa wake si angemchoma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa wakati mwanamume anapewa ndoa au anapewa mwanamke, tayari alikuwa anajua maisha yao yatahitajiwa nini. Alikuwa anajua ni issue za kuilima bustani na kuitunza. Yaani kuna Edeni walikuwa amepewa Adamu. Kwa hiyo anapokuja akaambiwa ni msaidizi wako, anakuja naye kujazia uwezo wake kwenye nini? Kwenye Edeni. Sio chuma, sio nani. Ndio maana ndoa watu tuelewane jamani. Wanasemaga wao sijui mwanamke, mwanaume, sijui mwanaume ndo analisha familia, mwanaume ndo anafanya. Mwanamke anakuja kujazia, yani anakuja kufanyaje? Kusaidia. Yaani ukinyanyua nyenyewe ukifika hapo unaambia malizia. Hiyo ulionao malizia. Ah, sijui kwetu malizia hapa, si ndo msaidizi unachangia, unajazia na unamalizia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Achana mambo ya Agano la Kale wewe, ndoa za wake wengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa kwa maana hiyo, kama Adamu alikuwa alikuwa anajielewa, ambaye ndo mwanamume, ina maana kwa kusudi la Mungu mtu hawezi ingia kwenye ndoa na mtu anayejichagulia, bali Roho Mtakatifu anayemchagulia. Umeona eh? Hivi unadhani kwa nini Mungu alisema sio vyema huyu mtu awe peke yake? Yale majukumu yaliyompa Mungu aliona anahitaji msaidizi. Na kutokana na mwanamke alikuwa ameumbwa yule, Mungu alivyomleta, alikuwa tunasema amemprogram. Yaani amemjaza vitu fulani ambavyo vinaenda kuwa saidizi kwenye yale majukumu ambayo Mungu alikuwa amempa nani? Yule mwanaume. Sijui kama unanielewa. Kwa maana hiyo mtu hawezi ingia kwenye ndoa na mtu anayejichagulia. Yaani ukitaka upotee, yani uumie, ukwae kisiki, ni mtu anapojichagulia. Kujichagulia maana yake nini? Au ukitaka kujua kujichagulia maana yake ni Roho Mtakatifu hajasema na wewe kwamba fulani ni mke wako, fulani ni mume wako. Unaingia naye tu, unaenda huyo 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 huyo. Fresh, hatuna shida. Hamna nini? Sisi muda tunao. Muda ufanyeje? Muda upo. Muda upo. Muda ufanyeje? Muda upo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie nako muda ni mwalimu mzuri. Ukisoma Mithali 19 mstari wa 14. Yaani ni hivi, kwa kusudi la Mungu mtu hawezi ingia kwenye ndoa na mtu anayejichagulia, bali Roho Mtakatifu anayemchagulia. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndo anajua huyu mwanamke nimemwekezea vitu gani ndani yake. Atahitaji mwanaume wa aina fulani. Kwa hiyo namleta huyu mwanaume kwake. Au huyu mwanaume nimewekeza vitu fulani ndani yake. Atahitaji mwanaume wa aina fulani, namletea huyu mwanaume. Umeshanielewa eh? Unaona game inavyochezwa? Lakini siku hizi kuna macho, kuna masikio, watu wanaangalia. Pale mzee Tambua anakula chakula kizuri pale. Chekeje. Mwingine tu anaangalia angalia tu. Macho mengi. Baadaye huko ndani anaona kama vile anapishana mgomba. Yaani hiyo miguu sijui shingo, macho, vitu vinaishaga hivyo. Vyote vinafanyaje? Vinaishaga, inabaki kawaida. Ndio nasema unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani achana hivyo vitu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mithali 19 mstari wa 14. Hivi kitabu cha Mithali aliandika nani? Mfalme Sulemani. Sulemani alikuwa na hekima ya kiajabu. Aliweza kutawala miaka mingi bila vita kwenye taifa lake. Kisa alikuwa ameoa binti za kifalme, yani tuseme watoto wa rais wa nchi 700. Yaani nchi binti za kifalme 700. Yaani mataifa yote yaliyomzunguka 700 kwenye yule mfalme wa yale taifa. Sulemani ameoa kule mtoto wake. Sasa huyo mfalme ataenda kuanzisha vita kwa mtoto wake alikoolewa. Si ataua wajukuu zake. Kwa Sulemani alikuwa yani yuko kimkakati yani. Yani ile wake 700 binti za kifalme haikuwa kiuchwara. Yani alikuwa anapiga hesabu za mbali. Wisdom ya ajabu. Sasa alipojichanganya ni kwa wale masuria 300. Ambao masuria sasa shida ikawa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 19 mstari wa 14 inasemaje? Nyumba na mali ni urithi mtu apatao kwa babaye. Umeshaelewa eh? Sema nyumba na mali ni urithi mtu apatao kwa babaye. Unaona hapo sio elimu eh?
Kwa kama mzazi wako alikwambia nimekupa elimu ndio urithi wako, unaweza ukampa hilo andiko kama yuko hai. Kama ameshaenda, Mungu amrehemu. Bwana Yesu asifiwe. Ila mtu akishakufa amekufa, ameshahukumiwa. Tusitaki kujua hizo habari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia mstari wa pili. Bali mke mwenye busara mtu hupewa na nani? Yaani mme mwenye busara au mke. Hasa ile linalotumika hapo ni busara, lakini ukienda kusoma maana yake, ai ai ai. Hiyo neno prudent ukienda kwenye lugha ya Kiebrania ukianza kuchokonoa huko utashangaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 19:14. Bali mke au mume mwenye busara mtu hupewa na nani? Kwa nini Mungu aseme nyumba na mali baba yako anaweza akakupambania? Ila kwenye upande wa ndoa hapa, hapo niachie mimi tu hapo. Hapo kwenye upande wa ndoa hapo, baba yako anaweza akakomaa, akapambana akamwambia mwanangu kuna kashamba hapo. Ndio mko 12 lakini mtagawana hata hatua mbili mbili. Sasa baba kitu gani? Si mnaona mko wengi mwanangu. Hesabu zilinipitia kushoto, urithi wako ni elimu. Anaambia baba usiongee hivyo, urithi sio elimu. Bali mke au mume. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua amewekeza nani ndani ya nani, kitu gani ndani ya nani, ili fulani awe mke au mume wa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunarudi kule kule. Tunarudi wapi? Kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Umeona? Kuna watu wanaishi maisha ya mtandao sana. Yaani hapa sana. Unaona mkono huu? Yaani vijana wengi hawajatulia. Wakiwa kwenye wokovu, wakifika kwenye mambo ya kuoa na kuolewa ndo wanataka waanze Mungu aseme na wao. Yaani kwenye kumsikia kwenye swala la kuoa na kuolewa ndo wanataka Mungu afanyeje? Yaani kwingine ni maisha ya kawaida alikuwa anaishi. Hana mahusiano na Roho Mtakatifu ya neno, maombi, mifungo, kumsikia Mungu, kumuelewa, kumtii, sadaka, kujitoa, vifo. Lakini eti kwenye swala la ndoa tu ndo anakuambia mtumishi, niombee nielewe ni yaani anafanya kama vile Mungu weka hapa chapu, nataka niondoke. Niwekee chapu hapo mke au mume wangu nipite. Kumbe Mungu hataki hizo biashara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Weka bali kuisikia sauti ya nani? Kuisikia sauti ya nini? Haleluya. Haleluya. Mungu kama wewe. Kama hujaumba, yani wewe kama hujaumba, hujamfanya mtu na kumkarabati, usijaribu kumuona atakufaa katika ndoa. Umeona eh? Yaani wewe kama hujaumba mtu wewe na hujafanyaje, hujamfanya, hujamkarabati, usijaribu kumuona kwa macho, kwa ufahamu wako kwamba atakufaa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie nako hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ndio anayejua nani anamfaa nani. Unanielewa? Unanielewa? Eh? Kuna wewe vijana wanateseka huko wewe. Nilikuwa mahali nanyoa kijana fulani akaanza baribari zake, niliona tu ile message alivyokuwa anajifanya fanya hiyo. Nikamwambia hivi mahusiano si nilikuwa nishamuelewa, hajaniambia lakini nikamuelewa. Akaniambia lakini mahusiano kuna saa ni magumu. Nikamwambia kuna sasa nasema yani sasa kuna siku nikajifanya ukishaanza kumchoka sasa, si anashtukia message, anaona ujibu kama zamani. Anaona anaanza si anashtukia hapo umepata mpya. Sasa siku akawa ananipigia hivi sikupokea message, ikatuma sijajibu. Akatumia simu ya mtu mwingine. Alipopiga si nikapokea haraka namna hiyo, afu akakata. Akasema kumbe nyingine. Afu alikuwa anamuona. Kumbe nyingine. Akajaribu kujitetea ni network, lakini sasa network tena. Hasa mateso yote ya nini jamani? Bwana Yesu asifiwe. Huko watu wanateseka, ile sijui kama ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kisa nini? Amewapanga huyu, huyu, huyu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama ulishaumba mtu, kuna mtu ulishamuumba, ukamfanya, ukamkarabati, ndipo unaweza ukamwona wewe bila kumsikia Mungu huyu mtu anaweza akakufaa. Hiyo unaruhusiwa endelea. Wewe si umemuumba, umemfanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona anafanyaje? Ila kama hujaumba mtu, hujamkarabati, Wewe hujamfanya huyo mtu. Aise, anayejua atakufaa ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nimekwambia ndoa sio hatima. Bwana Yesu asifiwe. Na swala la kuoa na kuolewa ni rahisi mno. Sijui watu wanatumia njia gani. Sasa watu wanatumia formula ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanatumia njia nini? Njia ngumu. Kuna hesabu fulani zina equation mbili. Sijui zinaitwa simultaneous equation, sikumbuki. Form 4 mimi nilimaliza 2003, nimeshasahau sahau. Sawa eh? 2003. Ndio nilimaliza kidato cha ngapi? Cha 4. Zile hesabu sijui zinafundishwa, sijui ni form 3, sijui ni form 2, sikumbuki. Kuna njia moja inaitwa nini? Elimination, na ile nyingine inaitwaje? Substitution. Hivi elimination ndio rahisi eh? Ndio rahisi, si ndio? Yaani elimination ni chapu, lakini ile substitution mpaka utengeneze equation ambayo utaingiza huko juu ufanyeje? Hasa kuna watu kwenye ndoa wanaingia ni kwa hesabu ngumu, ndio maana wanachoka, wanateseka. Yaani mahusiano unatakiwa utumie njia rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Njia nini? Mwambie Roho Mtakatifu, Yesu unaongea. Sasa najenga mahusiano na wewe. Najenga tu mahusiano. Yaani unajiimarisha. Unaambia sema na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nionyeshe, nifunulie Bwana Yesu kwa njia ambayo nitakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe ndio umemfanya mtu na umemtengeneza, umemkarabati, unajua atanifaa. Saa hizo hauna mahusiano hata hii. Achana na mtu ana mahusiano afa anamuomba Mungu. Watu Mungu afanye hizo kazi. Eti ana mahusiano afa anaomba Mungu. Sasa Mungu akupe nini? Tayari una mahusiano. Ndio maana kuna wakati wa kuwa usingo. Wakati wa kuwa nini? Wakati wa kuwa single. Alafu Mungu alivyo wa ajabu. Yaani unaweza ukajiona wewe labda hivi utamfaa nani? Unajua sasa shetani anaweza akakuchoresha, akakuchanganya. Ukajiona hivi wewe unaweza ukamfaa nani kweli? Kumbe Mungu anavyokuona, yani anakuona wewe, anakuona wewe unafaa sana. Yaani wewe anakuandalia bonge la kitu, bonge la mtu. Sasa wewe usijichanganye, uanze kujiona hivi hivi mimi nitamfaa nani kweli dunia hii? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu walishakwambia kwanza hufai. Wewe hauna kitu, haueleweki, wewe hamna hapo, utasubiri sana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe swala la kuona kuolewa ni rahisi. Yaani hakuna formula rahisi kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa napoenda kukaribia kuahirisha, kuna dhambi moja inabidi tuiangalie hapa. Inaitwa dhambi ya uzinzi na uasherati. Hebu wote tusimame. Sio wote lakini tusimame baadhi. Tusimame baadhi. Maana sio kila mtu useme eti tusimame wote. Hamna kiko kitu duniani. Kuna mtu mwingine hawezi simama. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame baadhi, na hesabu mpaka 5. 1, 2, 3, 4, 5. Si ndio? Tumesimama nini? Baadhi. Sio nini? Simameni wote. Hapana. Hamna kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe. Simeshaelewa eh? Haya, wote tukae. Haleluya. Uzinzi na nini? Na uasherati. Kuna miaka ilikuwa sio ni miaka ya ngapi sikumbuki, huko nyuma. Kuzimu ilikaa kikao ikaona sasa inavurugaje watu. Hasa watu wenye nyota na watumishi. Walichofanya wakasukumia vitu vitatu: dhambi ya uzinzi na uasherati, tamaa mbaya ya pesa, na kujitaka kujitwalia utukufu, yani watu kujichukulia utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa dhambi ya uzinzi na uasherati, uzinzi na uasherati ni kujamiana kabla ya ndoa au baada ya ndoa au nje ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndo dhambi ya nini? Uzinzi na nini? Kujamiana kabla ya ndoa, baada ya ndoa, yani baada ya ndoa, si unaelewa maana yake nini? Au nje ya ndoa. Wewe umesoma sana, unaelewa. Sasa kwa lengo la kuzimu la mtu kufanya uzinzi na uasherati, yani lengo, yani kuzimu inatakaga nini hapo? Kwamba mtu ajamiane kabla ya ndoa, nje ya ndoa au baada ya ndoa. Yani baada ya ndoa labda mtu ni mjane au alishaachana. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya lengo ni nini? Lengo la kwanza ni kumpa matokeo machungu kwake binafsi na wengine.
Sema matokeo machungu. Matokeo nini? Matokeo nini? Dhambi ya uzinzi na uasherati ni dhambi ambayo ina matokeo tofauti na dhambi ya uongo. Nakwambia ukianguka gorofa la uongo unaweza kuwa umeanguka gorofa ya kwanza mpaka chini. Uzinzi na uasherati umeanguka gorofa ya 18 mpaka chini. Wote mmeanguka. Ila anguko lenu jinsi mnavyotua ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kuzimu inachofanya inachochea watu wawe wazinzi na washerati. Bwana Yesu asifiwe. Ili nini? Ili iwapo matokeo. Yaani shetani hatishwi na toba za mtu. Yaani kwani shetani hajui kwamba kuna kutubu? Kwanza yeye Mungu, shetani kwanza angepewa nafasi ya tubu angekuwa wa kwanza hapo, angeambia nyewe nawaachia nini? Mapepo ambayo amekataa kutubu, mimi nimetubu naenda zangu wapi mbinguni. Lakini nafasi ya kutubu hajapewa. Kwa hiyo shetani huwa hatishiwi na toba za watu. Yeye anachowinda ni nini? Matokeo. Sema matokeo. Unajua kuna tofauti ya dhambi na matokeo eh? Umeshanielewa eh? Dhambi ya uzinzi na uasherati inampa shetani na mawakala wake na mapepo yake nafasi ya kumfanyia mtu anachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ya uzinzi na nini? Na uasherati. Yaani inampatia nani? Shetani na mapepo yake na wachawi wake na mawakala wake wote kumfanyia mtu kitu anachokitaka. Umeelewa game? Umenipata eh? Upo mpaka hapo? Waamuzi sura ya 13. Kumfanyia mtu kitu anachofanyeje? Kitaka. Waamuzi sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mungu. Wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya. Waamuzi sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele za macho ya Bwana katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40. Hapa Mungu alichofanya akamuinua mtu anaitwa Samsoni. Yaani kuanzia tumboni mwa mama yake akatajwa kwamba ni mnadhiri wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shetani akaona hapa tukimpiga roho ya ulevi tunaweza tusimpate. Matokeo tunayotaka atayapata. Tukimpiga wizi, tumsukumie uzinzi na uasherati. Mstari wa 16. Sura ya 16, Waamuzi 16 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huko. Wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kucha wakisema, na tumgoje mapambazuko ndipo tutamuua. Unajua kwa nini wanasema wanamgoja mpaka mapambazuko eh? Si ndio eh? Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji na miimo yake miwili akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ule unaokabili Hebron. Unaona Samsoni kilichotokea eh? Hawakuchoka naye. Walimsukumia kahaba, afu mtego wa kwanza aliruka. Akakutana na karata ya mwisho. Sema karata ya mwisho. Sema karata ya mwisho. Karata ya nani? Anaitwa nani huyu? Mstari wa 4. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Akasukumizwa uzinzi na uasherati kwa Delila. Alikuwa ni mnadhiri wa Mungu toka tumboni mwa mama yake, amekusudiwa kusudi kubwa. Haleluya. Na alikuwa na madhihirisho yasiyo kawaida. Mtu anafunga mbwa 300, anakamata mbwa 300 anazifunga moto kwenye mkia mienge, afu anawatuma kwenye mashamba ya Wafilisti. Huyo hakuwa mtu wa kawaida. Roho wa Mungu alikuwa akija juu yake anafanya vitu vya ajabu. Hilo lango la mji ni mageti makubwa, aling'oa hivi akatoka nao akaishia akaenda akatupa kule. Samsoni huyo. Yaani anararua simba namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa wanampataje? Yaani huyo mtu wa maajabu wanamkamata vipi? Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na hatima kubwa yenye madhihirisho ya nguvu za Roho Mtakatifu, lakini aliishia pabaya. Unajua kilichoendelea na Delila eh? Akatoa siri za nguvu zake, wakamnyoa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akafanyaje? Mstari wa ngapi? Wa 20 ngapi? Wa 21. Wafilisti wakamkamata wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza.
Wa 30. Samsoni akasema, na nife na hao Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake zote, ile nyumba ikawaangukia wakuu na watu wote waliokuwa ndani yake. Samsoni hakutimiza hatima, alikufa kabla ya wakati. Bwana Yesu asifiwe. Alikufa kabla ya nini? Ya umri wake. Alafu alikupa kipofu, manake waliharibu vision. Kwa hiyo kwenye Agano la Kale sasa, uzinzi na uasherati yani inampiga mtu upofu. Inafanyaje? Anaweza akaa anatembea anaona, lakini hatima imeshafanyeje? Sasa shetani we toba toba hizo shetani yani atishiwagi. So wa kwanza wewe kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye shetani anatafuta akamue ile juisi. Akamue ile juisi, yani akamue ile hatima ndani ya mtu, aikamue. Alafu mtu aache kopo tupu tu dunia aanze kutembea tembea. Kisa nini? Delila, uzinzi na uasherati. Kwa uzinzi na uasherati ulitoa nafasi kwa Wafilisti. Yaani kwa sasa tunasema kwa mapepo na shetani kumfanyia Samsoni walichotaka. Unaona waliamua mtoboe macho. Wangeamua mkate miguu. Wangeza wakaamua mpige nini? Wapasue kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Ukisoma Mithali 6:32 nasema azini na mwanamke hana akili kabisa. Sio kwamba ana akili, anazo, ila zile akili za kiungu alizoumbiwa ili zimsaidie kwenye maisha yao zinaondoka. Unajua kuna akili ya darasani. Akili ya darasani ukileta nao mtaani unaweza ukakichaa. Sema nilikuwa naongoza darasani. Kuna watu siku wanatuongoza lakini sasa hivi ukikutana naye unaweza kusema ni babu yangu. Jamaa mmoja aliacha. Ila ukutana naye sasa hivi. I see. Ndipo utajua shetani ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Azini na mwanamke na mwanaume hana akili kabisa. Akili anazo, ila zinazochukuliwa kuharibiwa ni zile akili za kiungu ambazo hizo akili hata mtu, kuna watu tulioacha la saba hawajaenda pesa za giza, hawajatoa sadaka za kipepo, ni akili tu za maisha. Sasa hivi ukiwakutana lazima ukienda ofisini kwao lazima ufate protokali. Hata kama ulisoma naye unaweza kusema chogo, chogo nimekuja. Anaweza akamwambia mlinzi huyo jamaa asiingie. Unaleta utano wako primary, mwenzako sasa hizi ni level nyingine. Ah, chogo, chogo. Huyo jamaa tuko tunamuitaga chogo. Anambia huyo jamaa simfahamu, hebu mtoeni huko. Unakusanywa yani na unapelekwa huko. Baadaye uende kwa heshima unaenda kumuita chogo. Mwenzako sasa hizi ni level nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu ya nini? Kuna watu akili za kiungu. Yaani kwanza unajua mambo ya kusoma, kufanyeje, kutafuta maisha. Hiyo bustani Edeni, hiyo biashara ikuwepo. Adamu akwenda shule akasome nini? Anacheki hivi anajua ni simba, swala, chui. Sasa uzinzi na uasherati unakujaga kupiga hizo akili za kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ukisoma Biblia moja ya Kiingereza inasema it will destroy your life and you will pay the price. Kwamba unalipa gharama. Yaani kuna watu wanaishi maisha au tuliishi maisha ya kulipa. Kuna watu wanaishi maisha ya kulipa matokeo. Yaani wanachofanya wewe, dhambi walishasamehewa, walitubu wakaacha. Ila kinachoendelea ni wako kwenye harakati za kushughulikia nini? Matokeo. Sema matokeo. Sema matokeo. Samsoni alimuomba Mungu, nywele zikaota, akapata nguvu upya. Akaweza zile nguvu za kuangusha jengo zikampata. Lakini alikuwa afanyeje? Haoni. Matokeo ya nini? Ya uzinzi. Alisamehewa lakini macho hamna. Hana maisha. Kwa hiyo ndio maana watu wengine hatuangalii dhambi, huwa tunaangalia matokeo. Ah. Ukisema tu dhambi, dhambi ndio maana nakwambia kuna mtu mmoja alikufa juu ya mtu. Alikufa yuko juu ya mtu. Sasa nikuulize, wewe umekaa pale ndio unahukumu watu. Jamaa anajitaja iseni, ingia guest. Katika harakati bwana. Sasa unaweza ukanifanyia namna hapo kwa Bwana Yesu kidogo. Anisamee dhambi za. Anakwambia mwanangu, si Waebrania 9:27 baada ya kifo ni hukumu. Wewe pita hivi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani shetani kwenye uzinzi na uasherati wanaweza wakamfanya mtu chochote. Kuna jamaa hapo sitaki kumtaja. Shetani aliamua kumuua. Alimuua kwenye kile kitendo. Yaani ni kama vile yani uzinzi na uasherati tunasema ni nini? Nikaandika ni wapi? Ni meza na kikao rasmi cha mabadilishano ya mafaili ya mambo machungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ni meza na nini? Na kikao rasmi kinachoruhusu mabadilishano ya mafaili. Yaani kama mtu alishazinigi na watu 50 na mwingine alishazini na watu 50. Huyu alozini na watu 50 wakakutana na walozini na watu 50. Wote sasa ukisoma maandiko wanajiunga. Wakorinto wa kwanza 6:16, Wakorinto wa kwanza 6:16, Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa ngapi? Wa 16 na wa 18. Hilo ndo andiko la mwisho. Thank you Jesus. Na la mwisho kweli. Hata nikifungua hapa hamna andiko jingine. Haleluya. Haleluya. Nimekumbuka. Sasa hivi shika karatasi yako, kama una swali lolote uliza la kimahusiano. Sitaki swali la kuuliza kwenye mic. Maswali ya mic mengine saa nyingine yanakuwa sio mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Andika swali lolote sasa hivi kwa haraka kwenye karatasi. Lolote, sema swali lolote. Sema lolote. Lolo? Hakunaga swali la kijinga. Na usiandike jina, usiandike namba ya simu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambiaje? Uzinzi na uasherati ni kikao rasmi kinachoruhusu. Kwa mtu mwenye alizini na watu 50, akazini akaja akakutana na mtu ambaye zini na watu 50. Kinachotokea yule si alikuwa ameunganisha nafsi yake na watu 50. Na yule mwingine sikuwa ameunganisha. Sasa wanakuwa wanapokutana wao 50 kwa 50, kila mtu anaondoka na watu 100 pale. Unaona hesabu ilivyo mbaya? Yaani yeye mmoja baada ya kuzini anakuwa na 100 alioondoka nao ambao umejiunga na yule mwingine alioondoka naye, naye anaondoka na 100. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Dhambi ya uzinzi achana. Uzinzi na uasherati. Dhambi ya uzinzi na nini? Hiyo kitu ni nzito. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma Wakorinto wa kwanza 6:16 inasema, au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Aliyeungwa. Biblia ya Kiingereza inasema who is joined to nini? To an harlot. Kwa kwenye uzinzi na uasherati ni kuwa joined. Sema ni kuwa joined. Yaani kuungwa, yaani mnaungwa. Unaungwa bando utake usitake. Shetani anaamua sasa pepo 50, pepo 50, chukua mafaili. Mtu anaondoka na pepo 100 na wewe una pepo 100. Si mmeshakuwa kitu kimoja? Yaani kuwa joined. Neno la Kigiriki linatumia neno kolao. Kolao. K O L L A O. Maana yake ni to glue or cement together. To glue or cement nini? Together. Yaani uzinzi na uasherati una cement together. Haleluya. Kwa kuzimu iliona ili lango ni la, yani ndo maana inakimbizana. Ndo maana usishangae mtu anaanza mahusiano akiwa primary, secondary. Lengo ni nini? Anakokotwa ili aje kuwa mzinzi na mwasherati. Ili maisha yake yazidi kuwa cemented, kuwa glued, yani wayachanganye, wamalize. Akifika huko juu huko alishaendesha ndege, Boeing, jeti, kiberenge, hana maisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. I say, andikeni hayo maswali. Kuna watu wana maswali. Lazima uandike hilo swali, usiliache. Wakati nachukua sichukue alafu nikalisoma tujue ni wewe. Na yakusanya yote makaratasi, alafu naanza kusoma hapa moja moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ufalme wa giza ukitafuta ni wapi unataka unganisha mambo yao kwa watu, ni kupitia uzinzi na uasherati. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna wale watu wanakuwa kwenye mahusiano, mtu anamwambia bwana, mimi usiponipa mimi tuachane. Umeshaona eh? Sasa hao ndo wazuri hao. Yaani akishakwambia hivyo kwamba mimi kama usipotoa zaga, yaani huyo ndo, yaani mchana peupe, yaani ujue ndo shetani amemuingia Petro hapo sasa. Bwana Yesu, shetani amemuingia Yuda. Haleluya. Yaani siku zote Yuda alikuwa anashika hela, sasa hivyo shetani amemuingia Yuda ni upanga. Haleluya. Yaani achana kabisa, yaani kimbia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua maisha ni matamu eh? Unajua maisha, unajua kutoka utajiri kwenda umaskini na kutoka umaskini kwenda utajiri. Yaani unaambua hutakaa utamani utajiri kama hujawahi kuwa tajiri. Yaani ukishauonja utajiri unaambua utakaa utamani umaskini. Hivi unalijua hilo? Ukisha yani ukisha kama ulishakuwa tajiri, hautatamani kuwa nini?
Uonje umaskini. Lakini maskini anaweza asiutamani utajiri sana kwa sababu hajawahi kuwaga tajiri. Kwa hiyo haoni kwamba kuwa tajiri kukoje. Ila mimi nakwambia ise maisha ni matamu. Maisha ni nini? Yaani hakuna kitu kitamu kama maisha. Yaani uniambie eti Yesu arudi, Yesu arudi. Ah. Bwana Yesu asifiwe. Yesu arudi saa hizi? Ah, bado sana. Kwanza injili haijahubiriwa kwenye mataifa yote kuwa ushuhuda kama alivyosema. Kwa hilo andiko la mbana kwamba this gospel of the kingdom shall be proclaimed unto all nations and to be as a testimony to all nations. Kwa hiyo naambia Yesu injili yako bado haijahubiriwa kwenye mataifa yote kuwa ushuhuda. Yaani injili ya shuhuda, ya testimonies. Kwa bado I say maisha ni matamu. Yaani siwadanganye. Maisha ni nini? Najua unakuja kuishi maisha matamu. Ndio utanielewa. Yaani mimi ambaye nishaonja kwa sehemu. I say maisha ni matamu. Yaani wewe elewa tu. Yaani wewe ni kariri, siwezi kukudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu. Yaani kama uzinzi na uasherati ulishauaga, alafu ukasafisha hayo matokeo ukayashughulikia vizuri. Alafu sasa hivi umebaki unapambana pambana na zile ndoto ambao wanakujaga kwa mwezi mara moja, wanazini na wewe kwa miezi mitatu mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni wa kila siku, sasa unahitaji maombi. Hata hiyo ya mwezi mitatu mara moja, achana nao jamaa, achana nao. Kwa wanakupa gap eti la mwezi, wanasubiria ile mpenyo wako, ile nyota yako ing'are, ile dili yako itiki, wanakuja wanakulomeka balaa, wanakulomeka mkosi. Ukiamka ukijisachi unajiona nini? Kuna madhihirisho. Haleluya. I say inabidi uwe na meno makali sana, wang'ate. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ukisoma Ufunuo 12:12 inasema ole wa nchi na bahari, kwa kuwa huyo mshtaki wenu Ibilisi ametupwa huko kwenu, akijua ana wakati nini? Mchache. Ufunuo 12:12. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unapokuwa kwenye mahusiano ambao Roho Mtakatifu amekwambia, lazima huyo mtu awe na malengo kwamba mnaoana lini. So anakwambia kwa Kiingereza, anajifanya anajua Kiingereza, anakwambia as long as if Jesus tarries tutaoana. Yaani Yesu akiendelea kukawia, wewe usijali, Yesu tu hata asipowahi tutaoana tu. Yaani unaona mtu ana mwelekeo, anaweza usiviwe. Hana nini? Hana mwelekeo. Wewe unaambia habari za kwao, unasema Yesu akifanyaje? Yesu asipowahi tutaoana tu. Yaani huyo mtu ana nini? Hana ramani. Ndio maana usijichanganye kwenye mahusiano ambao Mungu hajakwambia. Ambao watu waongee kwamba ndoa ni lini? Kwa sababu ndoa ni popcorn na karanga na cheti tu hapa. Yaani popcorn na nini? Na maji ya kunywa. Hata tukinywa maji hapo kisima. Popcorn na karanga, mchezo umeisha. Ndoa unajua sio pesa. Ndoa haihitaji hela. Kwani hapo hujavaa nguo hapo? Unadhani nguo ulovaa kama ni ndoa hapa unaweza utaja kubadilisha eti upate picha. Picha za nini? Picha kuna simu za iPhone hapo macho matatu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani nakwambia isi hakuna swali. Yaani mtu akwambia eti maisha sasa akioa ataoaje? Unachotakiwa ujue ni baada ya ndoa mtaishije. Uwe na chanzo cha kipato au uwe na hela ambayo umesave angalau mnaweza mkala miezi 6 ikitokea corona hamna hela inayoingia inayotoka. Ili ndani ya miezi 6 utakuwa umejiongeza, utapata hela hata kula miezi 3 mbele. Ikifika ile 6 na 3 mbele. Mpaka hapo ramani hazijatiki. So unaingia kwenye ndoa na mtu afu vipi vipi wanakuambia ise katika mlima wa Bwana atajipatia. Achana na hizo story. Achana na hizo story. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uzinzi na nini? Na uasherati. Haleluya. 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 Hebu kusanya vikatasi vyote ulio hapa. Mungu kama wewe. Eti mtu anasema ameniambia tusipofanya ataniacha. Yaani ni kitu ya kuongea. Yaani ya kuacha saa hiyo hiyo. Yaani unaambia sasa hivi. Yaani kwanza nikitoka hapo kwanza tuachane. Oh, sasa ukikatakata hivyo utaolewa na nani? Ndoa ni kitu cha kuombeana ombeana. Yaani tuombeane mafaili ya kuzimu na pepo, uzinzi na uasherati tu, ni kitu cha kugongea na kujifanya eti smart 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 smart. Wewe maisha ni matamu. Maisha ni matamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ukifa kwenye hiko kitendo ukienda kuzimu, useme mbona wengine wanatokaga salama? Kuna wanaofiaga kwenye kitendo huko. Wewe ukiwa wa kwanza.
Utasema Mungu mbona wengine hawafagi? Utasema eti Mungu una upendeleo. Achana na huo ujinga. Hizo ni faili za kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aisee, ulizeni maswali. Hizi dakika chache zobaki ulizeni maswali. Maswali nayapenda kwa sababu kuna vitu vingine huwezi nielewa. Sasa swali lako ndio utafanya unielewe. Bwana Yesu asifiwe. Leta tu vikaratasi nani. Huyo ana type kwenye kompyuta swali. Si kweli bwana. Ameshaandika eh? Yaani ni kwa hapa tunacheka lakini hapa mimi niko katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna swali usipouliza sasa hivi ndio Mungu alikuwa anataka kujibu hilo swali. Sasa unataka uliulize. Bwana Yesu asifiwe. Nani fundi? Engineer. Mpe mic engineer atembeze mic ya maswali. Mungu kama wewe ayupo. Hebu hivyo karatasi nani? Au na kuna watu wana kitu naita eti upako wa kuficha. Unajua maana upako wa kuficha? Kumbe leo ni yani shetani anamdanganya mtu kiakili, anakuwa na vitu vyake anaficha anaficha anaficha. Anaficha anaficha anaficha. He, unajua sasa fulani naoa mwezi ujao bwana. Au unaolewa mwezi ujao. Unaolewa sawa, haina shida. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema. Haleluya. Kuna mtu mmoja alikuwa anaomba masaa mengi sana. Huyo mtumishi alikuwa anaomba naye akamwambia mlete huyo mtu unayetaka kumuoa huku. Yule mtu alikuwa anataka huyo binti akakataa, akamwambia kwa mchungaji wako siendi. Sema kwa mchungaji wako nini? Kumbe yule binti alikuwa ni amekuwa programmed na ufalme wa kuzimu. Ili akaangushe maisha ya yule kijana. Yule kijana sinaye akajifanya anajipotezea nini, aende aende akakwepa. Maisha yake alikuja kuangukia pua. Yaani kuna watu ukimletea mtu sawa, hata kama hujamwambia, wakati mtu anaongea hivi huku ndani, yani kama ni visu vinachoma ama ni kiazi kimenikaba hapa ama ni pumzi, naweza kafungua dirisha sasa kwamba natafuta hewa. Hiyo inaitwa nazuga. Lakini unajua nini? Hivi unaonaje ukaombe tena? Ukishasikia watu wakwambia bwana yeye nishaomba nini? Basi ukilazimisha akwambia basi weka Bwana Yesu asifiwe. Nani, naomba swali. Kama tembeza mic kwenye maswali. Karibu. Tembeza mic chap chap. Sasa swali usiseme wewe unauliza, unasema kama kuna mtu ana swali kama hili. Yaani wewe ndio unaongea hivyo. Maana maswali mengine sio ya kwako, ni la mtu. Umeshaelewa eh? Umeshanipata eh? Wape mic, wape mic. Ni wakati gani sahihi kijana aliyeokoka anapaswa kuwa na mahusiano? Ni wakati ambapo yeye anaona sasa kwa hesabu zake wakati wake wa kuoa ama kuolewa unakari, yani angetaka aolewe ama kuolewa katika nyakati labda miaka michache ijayo. Huo ndo wakati yeye kuingia kwenye mahusiano. Umeshanielewa? Na anaingiaje sasa? Kama maanake usa anazungumzia ambaye ana mahusiano, anachotakiwa afanye amombe Roho Mtakatifu aseme na aseme mtu wake ni nani, amuonyeshe. Kwa hiyo ndio hivyo inavyokuaga, ndio kirahisi namna hiyo. Umeshanielewa eh? Nafanyeje ili kusaidia vijana wasiingie kwenye mahusiano yasiyo sahihi? Bwana Yesu asifiwe. Sana sana unaweza kama una kiu kweli ya kuzuia vijana wasiingie kwenye mahusiano sahihi, unaweza au unaowajua ukaandika majina yao na ya baba yao, ukayaombea, alafu ukayatolea sadaka, ukayatamkia maneno. Ndio kama hivyo wanaofanyaga kwenye ufalme wa giza huko. Wanaombea, wanatamka, wanatoa na sadaka basi. Kila mtu mahusiano anaingia anavunjika. Anaingia anavunjika. Anasema ana mkosi gani? Sio kwamba ana mkosi. Kuna mtu wa Mungu amemkamata mahali katika iko kitengo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni njia moja wapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ni sahihi kuishi na mpenzi wako kabla ya ndoa? Je, ni sahihi kumtambua mtu sahihi kwa miezi miwili au mitatu? Ni sahihi kuishi na mpenzi wako kabla ya ndoa? Kuishi naye sio sahihi. Sio? Si ndio eh?
Ni sahihi kumtambua mtu sahihi hata kwa miezi mitatu. Sio miezi mitatu tu. Hata dakika mbili. Unaweza ukajua ndiye au si, hata sekunde. Kwa hiyo issue sio miezi. Ule muda tunaosogeza mbele kwamba umeshajua ni fulani, ameshakwambia bwana sisi mwakani tutaoana. Sasa pale sasa kuna vitu inabidi viendelee. Si ndio eh? Kuna vitu lazima uvijue kwa sababu huwezi ukaendaenda tu hivi. Kuna vitu lazima uvijue. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumeelewana eh? Kuna vitu lazima uvisome. Sasa ujue hivi nitawezana. Huyu jamaa hasira yake kishafikaga anaanzaga kutokwa povu. Sasa unahisi huyu jamaa unaweza kaa naye? Kama akipandwa hasira anatoka povu. Mwingine akipandwa hasira anazimia. Sasa utamweza? Eh? Sasa ukiona umwezi, unaambia sasa samahani mimi naona hatutawezana. Sio kwamba kuna mbaya wala nini. Samahani naona hatutaendana. Si basi? Kwani kuna kesi? Eh. Kuna swali? Mike imefika wapi nani? Uliza karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wamelala.
Wewe uliza tu usijali.
Sawa. Mtumishi umeongea sana. Tumekuelewa. Swali langu ni kwamba huyu Sulemani aliyekuwa na wanawake 700 na sufuria 300. Yupo mbinguni au hayupo mbinguni?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Engineer chukua mic hapo.
Yamaliza bado na maswali mengine.
Uliza la pili sasa. Yaani unganisha yote.
La pili ni kwamba mimi naweza kwani lazima nifunge ndoa? Hilo ni swali la pili.
Ukisema ndoa unamaanisha ndoa aina gani? Kuna ndoa ya kimila, kuna ndoa ya kiserikali, kuna ndoa ya kanisani.
Zote.
Zote.
Ni lazima.
Swali jingine?
Swali lingine ni kwamba kama Mungu alijua haya yote yatatokea, kwa nini alimuumba mtu mume na mtu mke, tusingebaki tu wanaume wenyewe?
Yapi yatatokea ni yapi labda tuyasikie? Yaani yapi yatatokea yataje ili tuyajue ni yapi?
Umesema uasherati na uzinzi.
Haya. Bwana Yesu asifiwe. Sulemani yuko mbinguni au jehanamu? Hilo mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Ila siku nikijua, Mungu akiniambia niseme nitasema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Swali la pili. Ndoa ni lazima ufunge kwa sababu utakapofanya kujamiana kabla ya ndoa, nje ya ndoa, baada ya ndoa itakuwa ni uzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ulipe mahari. Bwana Yesu asifiwe. Agano la Kale walikuwa wanalipa mahari. Ila kwa utaratibu wa kisa hivi utalipa mahari ndio, ila baraka ya madhabahuni lazima uipate. Kwa sababu lazima kuwe na kuhani atakayekuwa katikati yenu, atakayeunganisha hiyo kwa namna ya kimadhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanalipa tu mahari, wanakamilisha taratibu zote, wana zile sheria afu wanaishia huko. Ile inaitwa traditional marriage. Madhara yake bado kunakuwa kuna milango ya mapepo kuingilia kusumbua watu. Kwa sababu hakuna kuhani aliyetewa mafuta akapewa kazi maalum kwa ajili ya kushughulikia vitu kama hivi. Swala la tatu, uzinzi na uasherati ni uamuzi wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Paulo hakuoa na uzinzi hakumsumbua na yuko mbinguni. Paulo na hakika yuko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uzinzi na uasherati mtu anajaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe, mtu ajaribiwi kwa uovu. Kama alivyosoma mtumishi pale kwenye ile Yakobo 1:13-14 akasoma kwenye mstari wa 15. Swali jingine, mpe mic mtu mwingine chapo tuairishie hapo. Nyosha kidole chapo, muda umeenda. Kama mtu ulishatumika kwenye uzinzi na uasherati, kuna maombi lazima unatakuwa umeyafanya, si ndio? Baada ya kutubu kama ulivyotubu, utajiachanisha na wale watu, zile nafsi. Utajikomboa, yani unasema kwa damu Yesu nakomboa maisha yangu, nakomboa hatima yangu, najiachanisha na huyo mtu na hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani akili yako, hisia zako, maamuzi yako, mwili wako, nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na saa nyingine unatakuwa pia yani hiyo sikulazimishi, ila kwa ufahamu ulionao kuna sadaka unatakiwa uombe Mungu ndani yako, utoe sadaka gani ya kujiachanisha na hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna ndoa nyingi zimefungwa na watu wameoana kabisa hivi kanisani, lakini bado katika ulimwengu wa roho kuna ndoa ya kihalali, kwa sababu walichokifanya kipindi hicho kilikuwa kina uhalali. Kuna mtu mmoja alienda ufukweni bichi na huyo mdada, Wakang'ata hivi damu, wakasema hatutaka tuachane, sijui akalamba. Yule dada alikuja kuolewa na mtu mwingine kabisa, akuolewa na yule mtu. Kilichotokea kipindi cha tendo la ndoa, hamna kinachofanyika. Hamna kinachoenda, yani haliwezekani. Kisa nini? Kuna agano la mme yule jamaa wa kule, kuna damu alifanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo baada ya huo ufunuo, ile dada baadaye ndo tendo likaweza kuendelea. Kisa nini? Ndoa imefungwa, lakini kuna marufuku ilikuwa inaendelea. Hiyo ndo sehemu za kimakuhani. Kwa hiyo unapoinua sadaka vitu kama hivyo, unakuwa unajiachanisha na hao watu na hayo mambo. Na kuna watu hata kama waolewa wala mawaoe, kwa sababu bado wana ndoa katika ulimwengu wa roho na mapepo kutokana na watu waliojiungamanisha nao. Kwa hiyo anavyong'ang'ana hivi, yale yanakuwa na uhalali katika roho. Kwamba fulani bado tuko naye, tuna kisa alishajiunganisha na fulani ambayo fulani tulimuingia sisi, wakajiunganisha. Kwa hiyo unakuta mtu anang'ang'ana anang'ang'ana, anashangaa zile ndoto zinamsumbua na yule mtu. Kumbe ameomba sana lakini hajainua madhabahu ya sadaka ambayo roho ameweka ndani yake. Sio kwamba ni unaambua shilingi fulani ama utoe kitu fulani, hapana. Ni roho anaweka ndani yako kwamba hii ninapoitoa, yaani najiachanisha nafsi, najiweka huru, najitangazia. Kama kuna sadaka, kuna maneno yatamkwa na mimi najiweka huru. Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo unakuta sio kwa ajili ya maisha, unakuta hata kwenye kazi, biashara, mikono, hatima, karama, vipawa, unakuta bado kuna mtu kwenye ulimwengu wa roho amesongwa. Bwana Yesu asifiwe. Kisa nini? Kuna mahali ameshikwa. Bwana Yesu asifiwe. Maswali mawili ya mwisho nafunga, nairisha. Mpe maiki kule nani? Mungu. Karatasi ina swali yeye utanipatia hapo sawa sawa. Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nachotaka kuuliza kwa mfano ni kijana nimeokoka, niko kanisani na nikampenda mdada, yaani nimemwona tu nikahisi kuvutiwa naye na nini, nikaona kama atanifaa. Yaani hii imekaeje?
Sasa ukishaona hivyo, si hujamtangazia kwamba hujamtamkia mahusiano wala nini.
Yes.
Sawa, umevutiwa tu naye, si ndio? Ila hujajikomiti kwa maneno yote.
Yeah.
Unataka umwombe Roho Mtakatifu sasa hapo. Maana yake hapo hujaanzisha mahusiano. Wewe umesikia iya kwamba kukuvutiwa kunatokana na nini? Eh? Si ndio eh? Sasa unachofanya una consult mbingu ya tatu, unaambia, unaomba Roho Mtakatifu. Ila ukishajikomiti kwamba umemwambia afu ndo uombe, inakuwa ni utovu wa nidhamu. Kwa hiyo Mungu anaweza asijibu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukishamtangaza asemi naona tu nimekuelewa, mwakani tu tuoane. Alafu ndo ukamwombe Mungu. Mungu ajibu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akaamua kujibu ni rehema. Yaani akiamua kujibu ni amekuta, yaani ujua amekurehemu. Ni swali ulikuwa unauliza au ni message ulikuwa unatuma? Mbona ulikuwa unaandika vitu au ni notes? Kuna karatasi ulikuwa unaandika au sijali, nishakuelewa. Maswali mawili ya mwisho, ya mwisho kabisa. Mungu kama wewe, haupo kama wewe. Unaweza ukafunga macho ukanyosha mikono yako juu. Haleluya. Haya ni mafuta ya kawaida, ni mafuta hiyo olive oil hapo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe hayupo kama wewe. Kuna watu usiku, yani kuna watu katika usiku wao kuna mambo yalifanyika yanayohusiana na haya mambo ya kuoa na kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Katika usiku wao, yani usiku kama hivi, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna lango lilifunguliwa, kwa hiyo huwa linakuwa linawachezea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani kuna uchafu walipachikiwa katika majira ya usiku na kuhani ambaye kuhani huyo hakuwa kuhani wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuhani wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitakapopita tu na kuombea, kuna maneno nitakuwa nakutamkia, si ndio eh? Ila kama hutaki nikuombea, nikikufikia utaniambia tu utafanya hivi, ila ufunge macho, nitakuona. Mimi ndo nitakuwa nimefungua macho. Bwana Yesu. Wewe utafanya tu kwamba bro, haya mafuta yako siamini, kwanza imani ya mafuta, imani ya maombi hayo mimi siyaelewi.
Yaani mimi nakuelewa kabisa kwa sababu sio wa kwanza na wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.